Chose est en train de se passer en ce lieu.
Walk, mama.
Quelque chose est en train de faire.
You are healed. Tembea.
Fais ta onction.
You are healed. Go.
Partout où tu te trouves.
Yes.
Mama huyu alikuwa na changamoto ya miguu na kisukari.
Yes, you are healed. Yeah.
Tazama anavyotembea na kurukaruka. Haleluya!
Mama. Eh? Eh?
Nimeumia, nilianguka, nimepigwa.
Eh? Eh?
Tazama anavyoshangilia.
Wait. Eh?
Katika mguu, katika.
Sasa hivi? Eh? Unatembea? Okay, come.
Haleluya!
Praise.
Tazama anavyoponya na kuweka watu huru.
Give God praise. 9 months.
Haleluya!
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Inua mikono yako mwite Yesu.
Élève tes mains, élève tes mains.
Paza sauti yako, sema Yesu.
Élève ta voix, c'est Jésus.
Mtu mmoja mwite Yesu. Nataka umuite Yesu kwa sauti.
Essaie d'appeler Jésus de ton tout corps.
Wenyeji wa nchi wanahitaji Yesu.
Ils ont besoin de Dieu.
Ndio pekee anaweza kukutoa kwa adui zako.
Ils ont besoin de te sortir d'eux.
Ndio pekee anaweza kukuokoa. Sema Yesu.
Ils ont besoin de t'aider. Dis Jésus.
Ita Yesu.
Jésus.
Ita Yesu.
Jésus.
Endelea kumuita Yesu, anaingia kwenye maisha yako.
Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus.
Yesu anafungua maisha yako.
Continue à appeler Jésus.
Yesu anakutoa kwenye mateso.
Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus.
Ita, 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 ita.
Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus.
Call on his name.
Continue à appeler Jésus.
Call on his name.
Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus.
Call on his name.
Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Yes.
Appelle Jésus.
Wakati unamuita Yesu Kristo, nguvu zako ni chache.
Appelle Jésus. Partout où il se trouve, appelle Jésus.
Yesu anakuja kukusaidia.
Jésus est en train de venir nous aider.
Hata kama hujui kuomba, ita Yesu akusaidie.
Il est comme ça à te sortir là où tu es. Appelle Jésus qui vienne t'aider.
Mwambie Yesu, nisaidie.
Dis à Jésus qui puisse t'aider. Dis à Jésus qui puisse t'aider aujourd'hui.
Nisaidie mwana wa Daudi. Peke yangu siwezi.
Moi-même, je ne saurais pas.
Ugonjwa umekuwa mkubwa.
Moi-même, je ne saurais pas.
Mateso haya yamekuwa mengi.
Avec cette souffrance, et tout ce qui est en train de faire, appelle Jésus.
Mwite Yesu. Yesu aingilie kati maisha yako.
Appelle Jésus.
Yesu aingilie kati familia yako.
Appelle Jésus qui puisse entrer en toi.
Yesu aingilie kati watoto wako.
Il entre en toi au nom de Jésus.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Ita Yesu.
Appelle Jésus.
Wakati unaita jina la Yesu, unafunguliwa hapo.
Appelle Jésus. Appelle Jésus.
Unatolewa kwenye vifungo.
Les autres qui doivent être libérés.
Ita.
Appelle Jésus.
Ita.
Appelle Jésus.
Mwita Yesu Kristo.
Appelle Jésus-Christ.
Peke yako huwezi.
Toi-même, tu ne sauras pas.
Kwa nguvu zako huwezi.
Par ta force, tu ne sauras pas.
Kwa akili zako huwezi.
Par ton intelligence, tu ne sauras pas.
Kwa elimu yako huwezi.
Par ta force, tu ne sauras pas.
Kwa exposure yako huwezi.
Par ton intelligence, tu ne sauras pas.
Unamhitaji Yesu.
Tu appelles Jésus.
Unamhitaji Yesu.
Tu as besoin de Jésus.
Mwita Yesu.
Appelle Jésus.
Call his name Jesus.
Appelle Jésus.
Jesus Christ.
Appelle Jésus-Christ.
Jesus Christ.
Jésus-Christ.
Mwite Yesu Kristo.
Appelle Jésus-Christ.
Mwite Yesu Kristo.
Appelle Jésus-Christ.
Wakati unaita jina la Yesu Kristo, kuna vifungo vinakuachia.
Appelle Jésus-Christ. Tu vas ouvrir le chemin.
Mateso ya magonjwa yanakuachia.
Que les maladies te laissent.
Kansa zinaondoka.
Que les mauvaises choses sont en train de partir.
Jina la Yesu.
Appelle Jésus.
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 Jina la Yesu Kristo.
Appelle Jésus.
Mateso yanakuachia.
Appelle Jésus, que la maladie te laisse.
Kansa inakuachia.
Que Dieu puisse te laisser.
Mwite Yesu akuponye.
Que Dieu puisse te guérir.
Yesu akufungue.
Que Dieu puisse te libérer.
Yesu akuache huru.
Que Dieu puisse te guérir.
Mwite Yesu Kristo.
Appelle Jésus-Christ.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Usiangalie mtu yeyote.
Ne regarde pas quelqu'un d'autre.
Wewe mwite Yesu Kristo.
Toi, appelle Jésus.
Endelea kuita Yesu Kristo.
Continue à appeler Jésus-Christ.
Ongeza sauti yako.
Augmente ta voix.
Bartimayo kipofu aliita kwa sauti kuu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Le Bartimée qui était aveugle. Jésus de Nazareth.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Jésus de Nazareth.
Yesu mwana wa Daudi niponye.
Jésus de Nazareth.
Yesu mwana wa Daudi nifungue.
Jésus de Nazareth.
Yesu mwana wa Daudi niache huru.
Jésus de Nazareth.
Leo Yesu, mwite Yesu.
Jésus. Appelle Jésus.
Yesu akuweke huru.
Que Jésus puisse te libérer.
Yesu akufungue.
Qu'il puisse te ressusciter.
Yesu akuweke huru.
Qu'il te libère.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Unafunguliwa hapo.
Appelle Jésus-Christ.
Unafunguliwa.
Que tu es en train d'être pris.
Mwite popote unaposikia maumivu.
Appelle Jésus-Christ. Appelle Jésus-Christ.
Popote ambapo pamekuwa na shida.
Partout tu as un problème.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Kwenye familia yako.
Dans ta famille.
Kuna watu unamuona Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Ukimuita kwa bidii anatokea.
Appelle Jésus-Christ dans ta famille.
Yes.
Appelle Jésus.
Yesu kumtokea mtu ni swala lake binafsi.
Appelle Jésus-Christ.
Mungu hazungumzi na makundi.
Il puisse commencer.
Mungu anazungumza na mtu na mtu.
Je parle avec quelqu'un.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Kuna watu unatokewa na Yesu hapo.
Appelle Jésus-Christ.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Wakati unaendelea, kuna watu unafunuliwa macho yako.
Ouais, tu continues. Il y a des gens qui sont en train d'être ouverts.
Kuna watu unafunuliwa macho yako.
Il y a des gens qui sont ouverts.
Kuna watu unafunuliwa macho yako.
Les gens sont en train d'ouvrir les yeux.
Kuna watu unafunguliwa macho ya rohoni.
Il y a des gens qui sont en train d'être ouverts.
Mungu anakuonyesha juu mbinguni.
Et Dieu est en train de montrer.
Mungu anakufunulia kiti cha enzi.
Il y a quelque chose que Dieu est en train d'ouvrir.
Kuna watu macho yako yanafunguka.
Il y a des gens qui sont ouverts.
Yesu anaenda kukusaidia.
Et Dieu est en train d'aider.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Mwite Yesu Kristo.
Appelle Jésus.
Yes. Mwite kwenye changamoto yako.
Appelle Jésus dans ton problème.
Mwite kwenye ugonjwa wowote.
Appelle dans ta maladie.
Kwenye changamoto ya familia, changamoto ya watoto, changamoto ya uchumi, mafarakano.
Dans les problèmes des familles. Dans les problèmes des enfants. Problèmes de l'économie. Les problèmes des...
Angalia Yesu anavyohudumia watu wake.
Regarde Jésus comment il est en train de faire quelque chose.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Unamhitaji Yesu wewe kwenye maisha yako.
Tu as besoin de Jésus dans ta vie.
Rolinga hawezi kukusaidia.
Toi-même, tu ne peux pas t'aider.
Mimi ni mwanadamu.
C'est juste qu'une personne.
Mimi ni mtu.
C'est juste une personne.
Ila yupo Yesu Kristo mtenda miujiza.
Mais il y a Jésus-Christ qui est là.
Yupo Yesu Kristo mponyaji.
Il y a Jésus-Christ le guérisseur.
Yupo Yesu Kristo anayefungua watu.
Il y a Jésus qui est là en train de libérer les choses.
Yupo Yesu Kristo aliyelipa gharama ya damu yake ya thamani kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe.
Il y a Jésus qui est en train de changer les choses. Pour notre vie, moi et toi.
Ita Yesu.
Appelle Jésus.
Ita Yesu.
Appelle Jésus.
Mwite Yesu.
Appelle Jésus-Christ.
Nimekwambia Yesu aliomba ombi lile lile mpaka akaona matokeo.
Dieu appelle Jésus. Il a commencé à voir les choses.
Usiache kuita jina la Yesu mpaka usikie mguso wa Mungu.
N'arrête pas d'appeler Jésus. Pas seulement que tu puisses voir la puissance de Dieu.
Mpaka usikie mguso.
Que tu vas seulement sentir le toucher de Dieu.
Mpaka Yesu aguse maisha yako.
Il faut seulement que Dieu puisse te parler.
Usiache wewe mpaka Yesu akuguse.
N'arrête pas de parler. Que Dieu te touche.
Leo ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Continue, cherche la face de Dieu.
Ng'ang'ana na jina hilo.
Continue, cherche la face de Dieu.
Anasema hakuna jina tulilopewa wanadamu tuokolewa ila jina la Yesu.
Ne laisse, il n'y a pas de nom. On a donné pour changer les choses. Juste le nom de Dieu.
Hakuna jina tulilopewa chini ya jua la kuokoa ila jina la Yesu.
Il n'y a pas de grand nom ici sur terre qui peut ressusciter, qui peut aider sans le nom de Jésus-Christ.
Kwa nini hilo jina usiliite mpaka likuponye?
Continue à appeler le nom de Jésus.
Ita, ita mpaka uponyaji utokee.
Appelle. Appelle, la guérison va venir.
Fungua sauti yako.
Appelle et raison ta bouche.
Ita mpaka magonjwa yatoweke.
Appelle. Quand tu as un endroit facile, tu as quelque chose.
Ndoto, vyakula ulivyotapishwa, ulivyolishwa vitapike.
Toute chose que tu as, tout ce que tu avais été mangé, que tu puisses sortir.
Ita mpaka vyakula vya ovu, sumu za kichawi, magonjwa.
Tout ce que tu avais mangé, que ça puisse sortir. La maladie, appelle.
Ita mpaka magonjwa yatoke.
Tout que la maladie puisse sortir.
Usiache, usiache mpaka uone matokeo.
Ne laisse pas. Ne laisse pas. Continue à appeler.
Ng'ang'ana kama Bartimayo kipofu. Ng'ang'ana kama Bartimayo kipofu.
Bartimée qui était l'aveugle. Comment s'appelait comme Bartimée, l'aveugle.
Ng'ang'ana kama Mathayo, kama Zakayo.
Appelle comme Zacharie était en train d'appeler.
Zakayo akapanda juu ya mti mpaka Yesu amhudumie.
Comme Zacharie était monté au niveau de jusqu'à ce que Jésus était rentré.
Ita mpaka Yesu akusikie.
Pour que Jésus puisse t'écouter.
Ita mpaka akuhudumie.
Appelle seulement quand Jésus t'écoutera.
Ita mpaka akutoe kwenye mateso.
Appelle pour que les choses, la souffrance, appelle Jésus pour que cette souffrance puisse partir.
Mwite Yesu. Mwite Yesu.
Appelle Jésus.
Usichoke mpaka aguse maisha yako.
Ne sois pas fatigué. Ou seulement qu'il puisse agir.
Usichoke mpaka aguse maisha yako.
Ne te fatigue pas. Pour qu'il touche ta vie. La manifestation du Saint-Esprit est en train de se faire. Il y a un papa qui est sur le lit en train de dormir. Il ne se sent pas très bien. Le prophète va agir, le prophète va commencer à intervenir.
Endelea kumwita Yesu, endelea kumwita.
It's a problem.
Quel est ton problème?
Baba huyu figo zake zote zimefeli, ana pressure, ana tatizo kwenye kibofu cha mkojo. Hawezi kabisa kutembea vizuri.
Thank you, Lord.
Manifestation du Saint-Esprit. Manifestation du Saint-Esprit, en train d'agir dans le nom puissant de Jésus-Christ. Le prophète est en train d'intervenir dans le nom puissant de Jésus-Christ. Le Saint-Esprit en action, le Saint-Esprit est en train d'agir. Voilà qu'il est en train de marcher. Il est en train de marcher.
Mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale unapotazama matangazo haya moja kwa moja, tazama baba huyu mara baada ya kuombewa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anza kuchukua hatua na Roho Mtakatifu aendelea kujidhihirisha kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
You are healed.
Wenye udhaifu wanaendelea kupokea nguvu na wasioona wanaendelea kuwekwa huru.
Mama huyu anasumbuliwa na kisukari, miguu kukufa ganzi na vidonda vya miguuni.
He's been suffering from diabetes and his feet have been weak for a long time, but the Lord continues to deliver him in Jesus' name.
Come out. Come out. Stand up.
Dear viewers of Haleluya TV, wherever you're watching this live service right now, look at your screen as Prophet ss Rolinga continues to pray for these people with various challenges, and the Lord
You are healed.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo la kupooza, mkono wake wa kulia wote umepooza.
continues.
Come out.
Endelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kanisa la OmegaMinistriesChurchofAllNations. Tazama Mungu anavyotenda kwa ukuu, Mungu anavyofungua na kuweka watu wake huru na kuwaponya.
Come out.
Endelea kutazama ukiwa katika imani, na kuna jambo ambalo Mungu anatenda katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tazama kwenye runinga yako mama huyu anavyopokea nguvu ya Mungu na Mungu anavyoendelea kumkomboa na kumweka huru. Hii ni nguvu halisi ya Mungu ambayo inatenda kazi na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Endelea kujiungamanisha kwa imani ukiwa katika roho, na Mungu anatenda jambo hapo hapo ulipo. Neno la Mungu linasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu.
Mwambie atoe viatu vyake.
Watch your screen right now, what is going on as the man of God continues to conduct prayers upon this woman. The power of God continues to reveal itself, and the Holy Spirit works through Prophet ss Rolinga. Something is happening right there where you are. Connect yourself in faith and the Spirit, and something is going to happen in your life. Look at this woman right now as she continues to be delivered.
You are healed.
Look at how God continues to set her free.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo kwenye mishipa ya mgongo, uti wa mgongo wote, wanasema anaweza akaparalyze mwili mzima.
Manifestation du Saint-Esprit. Le prophète est en train de travailler.
Come out.
Dieu est en train de l'utiliser. Vous voyez comment l'opération est en train de se faire.
Go.
L'Esprit de Dieu manifeste en ce lieu. De partout, tu es en train de nous suivre.
Who are you?
Magonjwa tumemwekea haya. Ana kazi ya utumishi, hatutaki atumike, maana atatutesa kuzimu.
Pray.
Kwa nini unamfungua huyo?
Go.
Continue, continue.
I set you free.
Endelea kuitia jina la Yesu, endelea kulitia jina la Yesu hapo ulipo, endelea kulitia
Voilà que la manifestation est en train de manifester.
Stand up.
jina la Yesu, endelea kuitia Yesu. Muite Yesu, muite Yesu.
You are healed, mama. Walk. Tembea.
Muite Yesu hapo ulipo, muite Yesu kwa imani.
You are healed.
Muite Yesu ashuke kwako.
Mzima, tembea.
Mwambie Yesu, niko mahali hapa, nisaidie.
Tembea mama, umepona. Yes, walk.
Muite Yesu, muite Yesu.
Put your hand together for Jesus.
Muite Yesu hapo ulipo, muite Yesu. Muite Yesu hapo ulipo. Endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu. Endelea kumuita Yesu, usikae kimya. Muite Yesu ashuke akusaidie.
Yesu kunifungua.
Mwambie Yesu, niko mahali hapa.
Unaweza Yesu, wewe ni Mungu katika maisha yangu.
Yesu, niko mahali hapa. Nisaidie Yesu.
Umeona uzuri na mateso, umechukua msalabani pako Yesu.
Yesu! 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 Endelea kulitia jina la Yesu.
Manifestation du Saint-Esprit.
Endelea kulitia jina la Yesu hapo uliko. Litie jina la Yesu Kristo. Usikae kimya, litie jina la Yesu kwa imani. Omba, ita kwa sauti. Ita kwa sauti. Mwite Yesu kwa sauti.
Go!
Mwite Yesu kwa sauti.
Go!
Mwambie Yesu, Yesu, nisaidie.
Set you free.
Nisaidie.
Set you free.
Yesu, Yesu, nisaidie. Niko mahali hapa. Shuka sasa. Yesu, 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 ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji.
Nisaidie. Yesu Mnazareti nisaidie.
Mwitie Yesu, litie jina la Yesu.
Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu niokoe. Yesu niokoe.
La manifestation du Saint-Esprit est en train de se manifester.
Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.
Le prophète est en train d'agir, il est en train d'être utilisé.
Baba utatembea leo. In the mighty name of Jesus.
Il est en train de faire quelque chose en ce moment.
Endelea kumwita Yesu, mwambie
Le
Mighty name of
Yesu njoo unisaidie,
Saint-Esprit est en train de faire
Jesus.
Yesu njoo uniponye.
quelque chose.
Yesu niokoe.
Mwambie Yesu njoo kwenye familia yetu.
Mighty name of Jesus.
Yesu nisaidie.
Mwite Yesu akusaidie.
Okay, stand up. Yes.
Manifestation du Saint-Esprit.
Walk.
Il est en train d'utiliser son...
Walk, mama.
Il est en train d'utiliser au nom de Jésus.
Tembea baba. Tembea baba. Walk.
Mtazamaji wa Haleluya TV, tazama
Walk.
Yesu nisaidie.
Walk.
anatembea. Hii ni nguvu ya Mungu ambayo inatenda na kazi na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Walk, walk.
Endelea kuamini hapo ulipo, tazama anavyotembea.
Mtu wa Mungu nabii. Walk, walk.
Manifestation du Saint-Esprit. Le papa vient de marcher. Vous voyez que le Saint-Esprit.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo la pressure na maumivu kwenye miguu, hawezi kutembea vizuri kwa muda wa miezi 9.
Walk.
De partout où tu te retrouves, toi aussi en train de regarder Alléluia TV.
Down. Down.
Quelque chose va se...
Out.
Manifestation du Saint-Esprit.
Okay, walk. Leave her.
Quelque chose est en train de se passer en ce lieu.
Walk, mama.
Quelque chose est en train de faire.
You are healed. Tembea.
Le Saint-Esprit est en œuvre.
Tembea.
Le Saint-Esprit est en action.
You are healed. Go.
Partout où tu te trouves.
Yes.
Mama huyu alikuwa na changamoto ya miguu na kisukari.
Yes, you are healed. Yeah.
Tazama anavyotembea na kurukaruka. Haleluya! Mungu anaendelea kujidhihirisha kwa viwango vya hali ya juu.
Yes. Okay. Mama. Eh? Eh?
Nimeumia, nilianguka, nimepigwa.
Eh? Eh?
Tazama anavyoshangilia.
Nimekatika mguu, mguu katika, mguu katika, mguu katika.
Wait. Eh? Sasa hivi? Eh? Unatembea? Okay, come.
Haleluya! Mungu ni Mungu wa
Endelea.
Just give him praise.
wakati sahihi. Tazama anavyoponya na kuweka watu huru.
Give God praise.
Ongeza makofi yako.
Tumshangilie Bwana.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Haleluya!
9 months.
Haleluya!
Yes.
Tazama anavyokimbia mwenyewe. Alikuwa hawezi kutembea mwanzoni.
Eh? Mami, miezi mingapi utembei?
Wa tisa.
Wa 9. What's happened?
Toka mwezi wa pili.
Eh?
Tarehe 17 mwezi wa pili.
Eh?
Toka mwezi wa pili.
Kutoka mwezi wa pili hujatembea.
Tarehe 17. Nimegongwa na pikipiki.
Today is over.
Endelea kumshangilia Yesu huku ukimwitia Yesu.
Yesu!
Endelea kumwitia Yesu, itia jina la Yesu, mwambie niko mahali hapa.
Haleluya! Shangilie Yesu. Amen.
Ita jina la Yesu likusaidie. Mwite Yesu, mwite Yesu.
Go!
Endelea kumwita Yesu. Mwite Yesu.
Go! Shh. Come out. Shh. Just leave her.
Manifestation du Saint-Esprit en ce lieu.
Leave her.
De partout où tu te trouves, il y a manifestation du Saint-Esprit.
Go!
De partout où tu es en train de nous suivre.
Go! In Jesus' name.
L'Esprit de Dieu partout. Il est en train d'agir, il est en train de faire quelque chose.
Who are you? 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 When I command you in the mighty name of Jesus. Go! I set you free in Jesus' name.
Au nom de Jésus-Christ.
Mtu wa Mungu nabii, huyu dada mama yake ndio huyu aliyetembea tu sasa hivi. Baada ya kuweka mkono tu juu ya mama yake na dada yeye akaanza kufunguliwa.
Yes, connection.
Voilà que le Saint-Esprit est en train d'agir en ce moment de partout où tu es. L'ouverture est en train de se faire partout. L'ouverture de partout, partout.
Baba huyu kwa muda wa miaka 15 hasikii kabisa. Ilianza tu ghafla na masikio yake yakaziba.
Manifestation du Saint-Esprit. Manifestation du Saint-Esprit.
Come. You are here.
Voilà que Dieu est en train d'utiliser son serviteur.
You are delivered.
Manifestation du Saint-Esprit. Il ne pouvait pas écouter pendant si longtemps. Maintenant, il est délivré.
Endelea kulitia jina la Yesu hapo uliko, endelea kulitia jina la Yesu. Mwite Yesu ashuke. Mwite Yesu. Mwite Yesu kwa imani.
Continuez à appeler Jésus de partout.
Mwite Yesu kwa imani ahusike na maisha yako.
Continue à appeler Jésus partout où tu es.
Yesu, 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 Yesu.
Continue à appeler Jésus. Continue à prier, continue à prier, continue à prier.
Mwite Yesu, mwite Yesu.
Élève ta voix de partout où tu es.
Endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu.
Partout où vous vous retrouvez, continuez à appeler Jésus-Christ. Continuez à appeler Jésus-Christ.
Hapo uliko mwite Yesu, mwambie Yesu, njopo mahali hapa, niguse tena, niguse leo.
Partout où tu te trouves, appelle Jésus. Manifestation du Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu est en train d'agir dans cette salle.
Njoo Yesu, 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 Yesu.
De partout où tu te trouves, tu nous suis. Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus.
Endelea kulitia jina la Yesu, litie jina la Yesu, litie jina la Yesu.
Continue à appeler Jésus. Continue à appeler Jésus de partout où tu es.
Mwite Yesu, mwite Yesu akusaidie.
You are healed.
Mwambie Yesu nisaidie,
Appelle Jésus qui puisse t'aider.
You are healed.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niponye.
Appelle Jésus qui puisse t'aider. Appelle Jésus qui puisse t'aider.
Mwite Yesu, Yesu nifungue, Yesu nifungue.
Appelle Jésus qui puisse t'aider. Appelle Jésus qui puisse t'aider. Appelle Jésus qui puisse t'aider.
Mwite Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu, endelea kumuita Yesu.
Appelle Jésus qui puisse t'aider. Appelle Jésus qui puisse t'aider. Appelle Jésus qui puisse t'aider. Appelle Jésus qui puisse t'aider.
Endelea kumwita Yesu,
Mwite Yesu, mwite Yesu.
Le Saint-Esprit est en train de se manifester.
usinyamaze kimya. Endelea kumwita Yesu akusaidie kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Mwite Yesu akusaidie, mwite Yesu akusaidie, mwite Yesu akusaidie. Kila mahali omba, omba, usinyamaze kimya. Mwite Yesu akusaidie mahali umekwama kwenye maisha yako. Mwambie Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu niokoe, nimeshindwa kwa nguvu zangu. Ninakuita Yesu unisaidie, Yesu unisaidie, Yesu unitetee, Yesu unikomboe, Yesu uniokoe. Kila mmoja mwite Yesu, mwite Yesu kwa moyo wenye imani. Mwite Yesu, mwambie Yesu, nahitaji msaada wako, nahitaji mguso wako. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu nitetee, maana wanipingao ni wengi. Yesu niokoe, Yesu nitetee, maana vipingamizi vimekuwa ni vingi. Yesu niokoe. Yesu nakuita mchana wa leo, usinyamaze. Ninakuita kwenye familia yangu, ninakuita kwenye ukoo wangu, ninakuita kwa watoto wangu, ninakuita kwa jamii yangu. Yesu, Yesu, ninakuita, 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 ninakuita. Yesu, Yesu, uniokoe, unifungue. Yesu, niko tayari, niko hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili yako. Ninakuita Yesu, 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 nisaidie.
Litie, litie jina la Yesu. Yesu, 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 nisaidie, nisaidie, nisaidie. Yesu, nisaidie kwenye kazi yangu, nisaidie. Yesu, ingia kazini kwangu, ingia nyumbani kwangu.
In the mighty name of Jesus. Umeona wale wagonjwa walikuwa pale, walikuwa wanaita Yesu Kristo ndo kawaponya wote pale. Mimi sina uwezo wa kumponya mtu aliyekuwa atembei miezi 9.
Quand les gens étaient en train de te moi je ne peux pas laisser chacun. Je n'ai pas la force et qui ne veut pas à côté.
Baba yule alikuwa asikii, aoni, atembei. Yule baba amevaa miwani kainuka pale.
Les autres qui étaient en train de n'écoutaient pas.
Watu wameinuka pale. Sina uwezo wa kufanya hayo yote, ila ni Yesu Kristo ambaye tumemuita hapa leo.
Et je n'ai pas la force. Mais c'est Jésus-Christ qui est là, qui peut faire des choses.
Amen. Kwa hiyo natamani umuite tena Yesu mara nyingine kwa sauti yako.
Je voudrais que tu l'appelles encore Jésus avec ta force.
Muite tena Yesu.
Appelle encore Jésus.
Muite tena Yesu mara nyingine.
Appelle encore Jésus.
Muite tena Yesu kwa mara nyingine.
Jésus.
Muite tena Yesu kwa mara nyingine.
Jésus.
Muite tena Yesu.
Jésus.
Mwana wa Daudi, nisaidie.
Le fils de David puisse nous aider.
Muite tena Yesu.
Appelle Jésus,
Mwana wa Daudi, nisaidie.
fils de David. Aide.
Acha nikutamkie mateso yako yawe mwisho leo kwa jina la Yesu.
Je voudrais déclarer sur toi que ta souffrance prenne fin aujourd'hui.
Yesu ayakomeshe mateso yako tarehe ya leo.
Que Dieu finisse ta...
Yesu akomeshe mateso yako tarehe ya leo.
Que Dieu puisse terminer ta souffrance au nom de Jésus.
Yesu akomeshe mateso yako tarehe ya leo. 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 Mungu akomeshe mateso yako tarehe ya leo.
Amen.
Anasema njooni nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Venez vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos.
Jivisheni nira yangu kwa maana ni laini.
Mon joug est doux et tendre.
Sikiliza, Leo kila mzigo wa mateso, mzigo wa dhambi, mzigo wa matatizo, changamoto za kukataliwa, magonjwa na kila aina, leo hiyo mizigo yote, hebu mtwishe Yesu mabegani mwake.
Écoutez, que toute charge est lourde que tu avais là, le péché, pour les problèmes, toutes les difficultés, les maladies et tout cela, donne ça à Jésus.
Mtwishe Yesu.
Donne ça à Jésus.
Mtwishe Yesu. Mwambie Yesu, natua mizigo kwako.
Je donne toute ma charge.
Tua mizigo yako kwa Yesu.
Donne à Jésus-Christ.
Tua, tua.
Je donne à Jésus-Christ.
Tua mizigo yako kwa Yesu.
Donne à Jésus-Christ ton problème.
Tua, tua mizigo yako.
Donne à Jésus ton fardeau.
Huwezi beba mwenyewe, tua.
Tu ne peux pas sortir avec ton fardeau.
Amesema njooni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Venez vous tous qui êtes chargés, je vous donnerai du repos.
Mizigo yetu yote mtulie Yesu msalabani.
Et toutes vos fardeaux, donne les fardeaux à Jésus.
Tua pale msalabani. Yote aliyamaliza pale Kalvari.
Donne tes fardeaux à Jésus, il a fait ça.
Tua mizigo, mizigo ya dhambi, tabia mbaya, uongo, uasherati, uzinzi, wizi, usengenyaji, uchoyo, kila aina ya tabia ya dhambi, tua msalabani.
Donne ton fardeau. Toutes mauvaises choses, les mensonges, l'adultère, le vol, toutes ces choses-là que tu puisses donner, donne à Jésus-Christ.
Tua msalabani.
Donne à Jésus-Christ.
Tua msalabani.
Donne à Jésus-Christ.
Jivishe nira ya Yesu kwa maana ni laini.
Commence à porter les choses.
Yes, sema e Bwana Yesu, ninaweka agano na wewe Yesu Kristo.
Oui, Jésus-Christ. Je mets l'alliance avec toi, Jésus-Christ.
Kuanzia leo nitaitwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
En commençant par aujourd'hui, je serai fils de Dieu. Dans le nom puissant de Jésus-Christ.
Yes, ingia agano na Mungu, mwambie kuanzia leo nitaitwa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu.
Continue à prier. Je serai appelé Jésus-Christ.
Hakuna, anasema hakuna atakayefika kwa Baba ila kwa njia yangu, kwa maana mimi ni njia ya kweli na uzima.
Je serai appelé fils de Dieu. C'est moi le chemin de la vie.
Hakuna yeyote atakayemfikia Mungu Baba pasipo njia anaitwa Yesu Kristo.
Il n'y a personne qui peut passer par mon Père sans passer.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.